Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Abdul Latif Ali Yasin, ni rais wa ZFF Zanzibar Football Federation. Kiukweli juzi nilikuwa mgeni rasmi katika mechi ya fainali ya mkoa mjini Magharibi ambapo ilikuwa anacheza Kundemba na Muungano Rangers, lakini pia Umoja Mbuzi na New City. Kiukweli pale ilikuwa ni fainali ambayo nilitegemea kwa mwaliko nilopewa itakuwa ni fainali aina yake, kwa sababu nitakuwa mshindi mmoja hapana daraja kwenda first team kanda, lakini pia kuna utoaji wa zawadi kwa timu zote zile nne zilizoingia katika nne bora. Lakini nilipofika pale mpira ulipoanza kuchezwa, kwa kweli kuna hali niliiona na nilijaribu kuuliza kwa viongozi wa mkoa na nikamwambia kwamba huu mpira kasi ambayo mimi nitegemea sio ile ambayo mimi nilitegemea kuiona vipi. Kwao wakawa hawana la kunijibu, lakini nilijaribu kustahimili na kuona still bado mpira nikaona kwamba kile kiwango nilitegemea sicho kile ambacho nimekuja kukiona. Nikaomba radhi pale na nikawaambia kwamba kwa kweli sitaweza kuwepo kuangalia mpira huu na hacho wanachokifanya hichi si sawa. Na kwa upande wangu nikaambia sijafurahia hili na mnapaswa kwenda kuangalia kitaratibu kanuni na kuongozeni vipi namna ya kutoa adhabu za kinidhamu kwa vilabu vyote ambavyo vinafanya utovu wa nidhamu huu. Na kwa sasa hivi naomba niruhusu niende nikaendelee na majukumu mengine. Lakini nilipofika kwa gari yangu, mashabiki walitaka kujua kama mimi rais nalichukuliaje hilo. Kwa kweli waliniuliza swali, Mheshimiwa Rais, nataka kujua vipi michuano hii ya leo unaichukuliaje? Nikamwambia kwa nini mnaichukuliaje? Kwa sababu kwa kweli sisi tumekasirika kama ni mashabiki na tumeingia kwa viingilio, tulitegemea tuje kuona mpira mzuri. Nikamwambia ikiwa nyinyi mashabiki mmechukizwa na hilo, mimi rais nitafurahia? Sitofurahia, lakini pia tutaangalia utaratibu wa mkoa, kwa sababu kuna uongozi wa mkoa ambao wao watachukua hatua gani dhidi ya haya mambo ambayo si sawa ambayo yanatokezea hapa uwanjani kwa vilabu vyetu hivi ambavyo na taswira nzima wanayoonyesha kwa maana kwamba haiko vizuri. Lakini pia kuhusu swala la ZFF na kuona tunaenda kuboresha nini kwa ajili ya mpira huko, unaona kuwa kwangu mimi nasema kwamba viongozi, mashabiki, wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wakae mkao wa kula, kwa sababu sasa hivi namalizia safu yangu ya uongozi, nikikamilisha mambo mazuri yanakuja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na naamini wazi upumbavu huu hautaweza kutokezea tena. Maana mimi nauita upumbavu kwa sababu sio mpira ambao nimetegemea kuja kuuona. Asante sana ndugu mtangazaji.